Kuna mamia ya vijana wa Kiislamu na wa Kitanzania waliokurupuka, nitumie lugha hii, baada ya kusikia tangazo langu. Yaani hao walikuwa hawana nia ya kuoa. Lugha sasa hivi zinazotembea katika mitandao ya kijamii, mahari ya kishki. Nilisema pale uwanjani tuna masharti na vigezo. Ndugu zangu, tuna masharti na vigezo. Tuna masharti kama 8. Nataka vijana wa Kitanzania wapate kunisikia vizuri, ili sasa tupunguze maswali tunayoulizwa na watu mbalimbali. Sharti la kwanza tumesema inapendeza muoaji akawa Muislamu. Kwa nini awe Muislamu? Na sisi ni taasisi ya kijamii, ni wazalendo na tuna upendo baina yetu kama Watanzania. Tumesema awe Muislamu kwa sababu nimetangaza hadharani siku ile kwamba tutamuomba Mheshimiwa Mufti ndo asimamie ndoa zile. Sharti la pili, asiwe na mke. Ndio maana nikatumia lugha ya bachela. Sisi tunawalenga wale ambao wana wachumba, wamekwisha peleka posa na pengine wamekwisha kubaliwa na wamedaiwa, huu ni mwaka wameingia mitini, hawana pesa za mkupuo za mahari. Tunawakusudia hao. Ama sharti la nne, tumeandaa fomu maalum na wanapaswa au anapaswa muhusika awe amejaza fomu ya maombi. Sharti la tano, awe amefanya usaili. Tutafanya usaili na kufaulu katika usaili wetu. Jamani, sisi hatugawi tu kama njugu, tuko vizuri. Lakini kigezo cha saba, awe Mtanzania, maana maombi tunayoomba mpaka kutoka nje ya nchi. Jana usiku nimepokea message kutoka Misri. Kuna kijana wa Kitanzania yuko Misri akanambia, Sheikh, na mimi naomba uniingize katika orodha. Sasa mimi najiuliza, nina fimbo ya kufikia Misri? Nimetangaza hadharani siku ile kwamba tutamuomba Mheshimiwa Mufti ndo asimamie ndoa zile. Na uzuri katika Uislamu, pale panapofungishwa ndoa si lazima biharusi awepo. Biharusi anaweza kaa Morogoro, anaweza kawa Tanga, atoe tu idhini, nimekubali kuolewa siku ya leo. Lakini baba mkwe, wali, ni lazima awepo au amtume mtu atakayemwakilisha.